Nayo ahadi ya Bwana ambayo inatoka kitabu kile cha Timotheo wa pili sura ile ya pili mstari ule wa 7. Neno la Bwana linasema, yafahamuni sana hayo nisemayo, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote. Yafahamuni sana hayo nisemayo, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote. Kwa hiyo ahadi tulionayo ni Bwana atakupa akili katika mambo yote. Bwana atakupa akili katika mambo yote. Tunashukuru kwa ajili ya mafundisho kuhusu akili, na andiko hili linatujulisha kwamba mambo yote yanahitaji akili. Mambo yote yanahitaji akili, na Bwana yuko tayari kukupa akili katika kila jambo. Bwana yuko tayari kukupa akili katika kila jambo. Na kama ambavyo tumefundishana, Bwana yuko tayari na wewe unatakiwa pia uwe tayari na umuombe akupe akili. Bwana anataka kukupa akili kwenye kila jambo, kwenye mambo yote, kwenye mambo yote. Na anapokuwa ni Bwana, mambo yote kwake ina maana ya mambo mema, mambo mema. Kwa kuwa ni Bwana, mambo yote kwake ni mambo yaliyo mema. Kwa hiyo anataka kukupa akili katika mambo yote. Kwa hiyo tunatoa sadaka yale mafundisho ambayo tumeyasikia kuhusu akili, ndiyo tunaendea kwa mwezi huu. Tunatamani sana, na wakati anafundisha ni akatupeleka kule kwa mwanzo kabisa, kwa Eva, Mwanzo mstari wa kwanza hadi wa 5. Unaona pale vita ilikuwa ni ya akili, na alichokuwa anakuja kufanya shetani ilikuwa ni kuharibu akili ya Eva. Baada ya Eva kuharibiwa akili, na yeye akaja kuharibu akili ya Adamu. Eva aliharibiwa akili na nyoka, alafu Eva akaja akaharibu akili ya Adamu. Kwa hiyo baada ya hapo mchezo wa kuharibu akili ukaendelea, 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 ukaendelea. Hawezi kufanya jambo kwenye maisha yako kama hajaharibu akili yako. Kwa hiyo kiwango ambacho shetani ana influence akili yako ndicho kiwango ambacho anaweza aka influence maisha yako. Kwa hiyo tumepata mafundisho mazuri. Naomba sasa uchukue sadaka yako hiyo ukiwa unaikamata hii ahadi kwamba Bwana atanipa akili katika mambo yote kuanzia sasa, sio mwezi huu tu. Yaani hivi ndivyo ndio mtindo wa maisha. Bwana atanipa akili. Kama ni biashara atanipa akili ya biashara, kwenye familia atanipa akili ya familia, kama ni mama atanipa akili ya kuwa mama, baba akupe akili ya kuwa baba, kama uko ofisini kwako ni mwalimu akupe akili ya kuwa mwalimu, kama ni daktari akili ya daktari, kama ni mwanasiasa akili ya siasa. Kwa hiyo katika yale mambo yote Bwana anakupa akili. Haleluya, umenielewa? Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba na kwenye akili hapo ndiko kwa kweli ndo uwanja, kama tulivyoona, ndo uwanja wa mapambano, ndo uwanja wa vita kati yako, kati ya Mungu na adui. Nani adhibiti akili yako? Anayedhibiti akili yako ndiye anaye influence, ndiye ana nafasi ya kushawishi, ndiye ana nafasi ya kuhakikisha mambo yake yanatekelezwa kwenye maisha yako. Kwa hiyo akili ni kwa kweli ni muhimu sana. Akili ni muhimu sana, akili na kama tulivyojifunza. Kwa hiyo kamata neno hilo, Bwana atakupa akili katika mambo yote. Liingie ndani ya moyo wako, liingie ndani ya akili zako, liingie ndani ya ufahamu wako, ulitamani, Uliombe, ulitamani, ulitafute, utamani Bwana kukupa akili katika mambo yote. Na sehemu nyingine anatuambia tunayo akili ya Kristo. Kwa hiyo ni swala la kiasi gani unatamani, na ndivyo Bwana atakavyofanya. Haleluya, haleluya. Mpe Bwana makofi mengi, mpe Bwana makofi mengi. Mwenye akili, akili zake ni nyingi, akili zake ni nyingi, wala hazichunguziki kama tulivyojifunza, lakini anataka tushare zile akili. Na ukisoma Yeremia sura ya 4 mstari ule wa 5 22, utaona anasema pale kuna akili ya kufanya mabaya na kuna akili ya kufanya mema. Kuna akili ya kufanya mabaya, kuna akili ya kufanya mema. Kwa hiyo kuna hizo akili za kufanya mema na akili za kufanya mabaya. Bwana anakupa akili ufanye mema kama mtoto wake na kama mtumishi wake. Kwa hiyo tunaanza hizo mbio za kutafuta akili, za kuongezewa akili. Hapo amesema hiyo Wagalatia 3 sura ya kwanza, amini 3 mstari wa kwanza, asema ninyi Wagalatia msio na akili mmerogwa. Kwa hiyo anatufundisha kumbe akili unaweza ukarogwa, na ukirogwa zile akili za Mungu zinaondoka, unabaki na akili za kufanya mabaya. Kwa hiyo akili za kufanya mabaya kwa kweli ni akili ambazo tunaomba Mungu aziweke mbali nasi. Chukua sadaka yako, chukua sadaka yako na nena, isemee sadaka yako kwamba sadaka hii ninaitoa katika neno hili. Bwana atanipa akili katika mambo yote, nami ninataka akili katika mambo yote. Bwana atanipa akili katika mambo yote, nami ninamwomba Bwana anipe akili katika mambo yote, kwenye maisha yangu, kwenye kazi yangu, kwenye biashara. Wewe ni mfanya biashara, mpe Bwana akupe akili ya hiyo biashara, akupe akili ya kupata faida. Uko kwenye ndoa, uko shuleni, uko wapi, uko kazini, kazi yako ni aina gani? Kazi yoyote ambayo ni halali ulionayo, Mungu ana akili kwa ajili ya hiyo kazi. Kazi yoyote, biashara yoyote iliyo halali mbele za Mungu, Bwana ana akili kwa ajili ya hiyo biashara au kwa ajili ya hiyo kazi. Kwa hiyo ni wewe tu kujiconnect na hiyo akili na mambo yakaleta tofauti, yakawa tofauti. Baba, tunakushukuru katika nzuri ya Bwana kutupa akili kwenye maisha. Ni ahadi ambayo ipo na ni ahadi ambayo Bwana yuko tayari kuitimiza, na unachohitaji ni akili. Uko kwenye confusion, uko kwenye kuchanganyikiwa, hujui ufanye nini, hujui upite kushoto uende kulia, haujui cha kufanya. Mwambie Mungu akupe akili kwenye hilo eneo, akili kwenye hilo eneo. Unaweza ukawa una akili kwenye eneo fulani, lakini kwenye eneo jingine hauna akili. Wale walioko darasani wanajua unaweza ukawa una akili kwenye mathematics, lakini kwenye geography ukakosa akili. Kwa hiyo akili zipo katika namna tofauti tofauti. Ndio maana Mungu anasema atakupa akili katika mambo yote. Kwa hiyo kuna akili katika mambo tofauti tofauti. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaomba utimize ahadi hii ya kutoa akili, kutupa akili katika mambo yote. Yule anayetafuta kazi, mpe akili ya kupata kazi. Tafuta biashara, mpe akili ya kupata biashara. Anayefanya biashara, mpe akili ya kufanya biashara. Biashara gani? Aina gani? Wapi? Mpe akili ya aina hiyo Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Tunaohubiri Injili, tupe akili ya kuhubiri. Tunaohubiri Injili, tupe akili ya kuhubiri Injili. Tupe akili ya kuwafikia watu, tupe akili ya kuokoa watu, tupe akili ya kuponya watu. Achilia Bwana akili kwa kila kazi inayofanyika, kwa kila kazi inayofanywa na watu wako. Weka akili kwa hiyo kazi ili iweze kuleta matokeo yaliyokusudiwa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru na kutukuza kwa ajili ya akili ambayo unaiachilia ndani ya kila mmoja wetu. Amen. Karibu.
Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake, kombolewa.
Mwambie Mungu asante, amekupa huo uweza, amekupa hizo nguvu, amekupa huo uweza wa kuchakata habari, wa kuchakata taarifa, ability to process information, katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Mungu asante, thank you Jesus, for you have given me the power, ability to process information, to process information in order to get understanding, to get understanding, to get wisdom, to get knowledge, to get skills in the mighty name of Jesus. Father, I thank you, I thank you, I thank you, I thank you, I thank you. Baba, tunakushukuru, tunakushukuru Mungu kwa zawadi ya akili, kwa zawadi ya akili, kwa zawadi ya akili katika maeneo tofauti tofauti, katika mambo yote umetoa akili. Baba, tunakushukuru. Baba, tunakutukuza katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Mungu amen. Piga makofi ya asante kwa Mungu. Mwambie asante, mwambie asante, mwambie asante, asante, asante. Mwambie asante, asante, asante kutoka ndani ya moyo wako kwamba unayo akili. Mungu amekupa akili. Mwambie asante, mwambie asante tena, mwambie asante. Piga makofi wakati unasema asante. Piga makofi wakati unasema asante kwa kunipa akili, kwa kunipa akili, kwa kunipa akili, kwa kumpa mke wangu akili, kwa kumpa mume wangu akili, kwa kuwapa watoto wangu akili, kwa kumpa baba yangu akili, ukampa mama yangu akili, ukawapa familia yangu, ukampa mjomba, ukampa mdogo wangu, ukampa dada yangu, ukawapa watu wako hawa wote, viongozi wangu umewapa akili. Baba, ninakushukuru. Mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante, asante kwa zawadi ya akili, asante kwa zawadi ya akili, asante kwa zawadi ya akili, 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 akili za kuzaliwa, akili za kujifunza. Umenipa akili Bwana, umenipa huo uwezo wa kuchakata taarifa, wa kuchakata habari, ili kupata ufahamu, ili kupata uelewa, ili kupata kujua, ili kupata hekima, ili kupata maarifa, ili kupata ujuzi. Bwana umenipa, umenipa hiyo, umenipa hiyo, umenipa huo uwezo katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Pe Bwana makofi mengi kama hilo jambo unaona ni jambo kubwa, unaona ni jambo kubwa. Pigie Bwana makofi mengi kama unaona jambo kubwa namna hiyo, unalo hilo jambo kubwa, jambo kubwa namna hiyo, jambo hilo ni kubwa sana. Mungu kukupa akili, Mungu kukupa uwezo, uweza, uwezo huo, huo uwezo, huo uwezo, huo uwezo ni uwezo, ni zawadi, ni zawadi. Shangilia Bwana kwa ajili ya hiyo zawadi, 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 katika jina la Yesu Kristo. Amen. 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 Tunataka tumuombe Mungu atusamehe na wasamehe wale watu wetu pale ambapo tumetumia akili vibaya. Tumetumia zile akili alizotupatia tukazitumia vibaya, aidha kwa kujua au kwa kuto kujua, lakini tukatumia akili vibaya. Tunaomba toba kwa ajili yetu, lakini tunaomba toba na kwa ajili ya watu wengine pia ambao Mungu amewapa akili, lakini wanatumia zile akili vibaya. Wanatumia zile akili ili kutenda mabaya, wanatumia zile akili ili kuharibu, wanatumia zile akili ili kuua, wanatumia zile akili ili kuiba, wanatumia zile akili ili kuharibu uumbaji wa Mungu. Kwa hiyo wakati Mungu alitazamia tutumie akili kwa ajili ya ustawishaji, kwa ajili ya uendelezaji uumbaji, kustawisha uumbaji na kuendeleza uumbaji wake. Kwa hiyo pale ambapo zile akili zimetumika kuharibu uumbaji au kudhoofisha uumbaji wa Mungu, basi tunamwomba Mungu aturehemu sisi na watu wengine wote. Uko tayari kumwomba Mungu rehema? Uko tayari kuomba rehema? Uko tayari kuomba msamaha? Namna yote uliyotumia akili zako vibaya, Au mtu fulani akatumia akili vibaya na hivyo akashindwa kufanya kama Mungu alivyomsema. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu ninaomba unirehemu sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu, maana nimejua makosa yangu na dhambi yangu i mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, kwa kutumia vibaya akili ulizonipa, kwa kutumia vibaya akili ulizonipa. Ninaomba rehema, ninaomba huruma kwa ajili yangu na kwa ajili ya wengine ambao pia wametumia vibaya akili zao, wametumia vibaya akili zao, ule uweza wa kuchakata taarifa, uweza wa kuchakata habari, ule uweza ukatumika vibaya, ukatumika vibaya kinyume na mapenzi ya Mungu, ukaharibu uumbaji, ukadhoofisha uumbaji. Ninaomba rehema, ninaomba msamaha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kumwomba Mungu, endelea kumwambia Mungu akurehemu, mwambie Mungu akurehemu. Baba, katika jina la Yesu, fungua kinywa chako sasa, fungua kinywa chako wewe mwenyewe, popote pale ulipo, popote pale ulipo, mwambie Mungu akurehemu, mwambie Mungu akusamehe, mwambie Mungu akutakase kwa namna yoyote ambayo umetumia akili vibaya, kwa matumizi mabaya ya akili, kwa matumizi mabaya ya akili, kwa sababu ni uwezo ambao Mungu amekupa ili uweze kuutumia kujifunza, ili uweze kujitumia kuchakata zile taarifa au habari mbalimbali, ili upate ufahamu, upate hekima, upate maarifa, upate ujuzi. Sasa nikautumia vibaya au tukatumia vibaya ule uweza, maana yake tukapata ufahamu mbaya, tukapata hekima mbaya, tukapata maarifa mabaya, tukapata ujuzi mbaya, na hivyo tukatenda vibaya, tukafanya yaliyo mabaya, tukafanya yaliyo mabaya. Tunaomba rehema, tunaomba huruma, tunaomba msamaha kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaomba uturehemu, tunaomba utusamehe, tunaomba utuoshe, tunaomba utusafishe katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Haleluya. Sasa tunataka tumuombe Mungu kama ambavyo amesema kwamba Bwana atakupa akili katika mambo yote. Kila mtu afungue kinywa chake aanze kukiri kwamba Bwana atanipa akili katika mambo yote kuanzia sasa. Fungua kinywa chako, upaze sauti yako, utoe ukiri, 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 ukiri kwamba Bwana atanipa akili katika mambo yote. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni ahadi tumeipokea kutoka kwako, sawa sana Timotheo wa pili sura ile, Timotheo wa pili ile sura ya 2 mstari wa 7, ya kwamba Bwana utatupa akili katika mambo yote. Na mimi nakiri ya kwamba Bwana utanipa akili katika mambo yote, utawapa watu wangu akili katika mambo yote. Kama kanisa utatupa akili katika mambo yote, kama washirika utatupa akili katika mambo yote. Na yule ambaye anafuatilia ibada ya leo, popote pale ulipo Bwana, ninakiri utampa akili katika mambo yote, katika kazi zake, katika biashara zake, utampa akili katika mambo yote. Bwana utampa akili katika mambo yote, utampa akili, utanipa akili, utanipa akili katika mambo yote, utanipa akili katika ulimwengu wa roho, utanipa akili katika ulimwengu wa mwili, utanipa akili ya kutenda, utanipa akili ya kufanya kazi za kiroho, kazi za kimwili, utanipa akili ya kutenda, utanipa akili Bwana, utanipa akili katika mambo yote katika jina la Yesu Kristo. Utanipa akili kwenye familia, utanipa akili kama baba, utanipa akili kama baba, utanipa akili kama baba, utanipa akili kama mama, utanipa akili kama mwanafunzi kwenye masomo yangu, utanipa akili, utanipa akili kwenye kila somo, utanipa akili kwenye masomo yangu yote, utanipa akili kwenye biashara, Atanipa akili kwenye huduma, atanipa akili kwenye utumishi, atanipa akili ya kuhubiri Injili, atanipa akili ya kufanya kazi yako. Fungua kinywa chako, kiri, kiri sasa. Kiri. Biblia inasema tunakiri kwa kinywa na kupata katika jina la Yesu Kristo. Tunakiri ahadi ya Bwana. Bwana atanipa akili, Bwana atanipa akili kwenye jambo hili, Bwana atanipa akili ya kupata kazi, atanipa akili ya kupata ajira, atanipa akili ya kupata biashara, atanipa akili ya kufanya biashara, atanipa akili ya kuongeza kipato. Bwana atanipa akili, Bwana atanipa akili. Kiri, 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 kiri. Popote pale ulipo, fungua kinywa chako. Nataka nisikie sauti yako, nataka nisikie sauti yako. Fungua kinywa chako popote ulipo, unafuatilia online, unafuatilia ibada hii online, hebu kiri kwa kinywa chako kwamba Bwana atakupa akili kwenye hilo jambo, atakupa akili kwenye hilo swala, atakupa akili kwenye hiyo issue. Sema, sema, sema kwa kinywa chako, Bwana atanipa akili, Bwana atanipa akili, Bwana atanipa akili. Ninaamini atanipa akili kuanzia sasa. Bwana atanipa akili pale nilipopungukiwa, pale nilipokuwa sina akili kabisa kwenye jambo fulani, kwenye eneo fulani. Kuanzia sasa Bwana atanipa akili, Bwana atanipa akili, Bwana atanipa akili ya kupata faida, Bwana atanipa akili ya kupata faida katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana atanipa akili ya kupata faida, Bwana atanipa akili ya kupata faida katika jina la Yesu Kristo. Bwana atanipa akili ya kushinda na zaidi ya kushinda. Bwana atanipa akili. Fikiri kwa kinywa chako, Bwana atanipa akili. Na mimi nasema Bwana atakupa akili ya kushinda na zaidi ya kushinda. Bwana atakupa akili ya kushinda maadui zako. Bwana atakupa akili ya kushinda magonjwa. Bwana atakupa akili ya kushinda umaskini. Bwana atakupa akili, Bwana atakupa akili ya kushinda uchawi, ya kushinda uganga, ya kushinda ushirikina. Bwana atakupa akili, Bwana atakupa akili katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana atakupa akili ya kuinuliwa, akili ya kwenda mbele, akili ya kwenda mbele, akili ya kufanikiwa, akili ya kustawi, akili ya kustawi, akili ya kustawi. Bwana atanipa akili, Bwana atanipa akili, akili ya kupata mema, akili ya kutenda mema, akili ya kutenda mema, akili ya kutenda mema. Bwana atanipa akili, Bwana atanipa akili kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana atanipa akili katika mambo yote katika jina la Yesu. Sema amen. Bwana atakupa akili ya kutenda mema katika jina la Yesu. Bwana atakupa akili ya kushinda na zaidi ya kushinda. Bwana atakupa akili ya kupata upenyo kwenye hilo jambo. Bwana atakupa akili ya kupata mlango uliofunguliwa. Bwana atakupa akili ya kufungua milango ya amani kwenye maisha yako. Bwana atakupa akili ya kufungua milango ya mafanikio kwenye maisha yako. Bwana atakupa akili ya kuinuka, akili ya kuendelea mbele, akili ya kuendelea mbele. Bwana atakupa hiyo akili ya kupata uponyaji katika jina la Yesu. Bwana atakupa akili ya kulinda ndoa yako. Bwana atakupa akili ya kulinda ndoa yako. Bwana atakupa akili ya kulinda kazi yako. Bwana atakupa akili ya kulinda biashara yako. Bwana atakupa akili ya kulinda huduma yako. Bwana atakupa akili katika jina la Yesu Kristo. Amen. Piga makofi kama unaamini Bwana atakupa akili. Bwana atanipa akili. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Bwana atakupa akili ya kupenya. Nasema Bwana atakupa akili ya kupenya. Bwana atakupa akili ya kupenya. Nasema Bwana atakupa akili ya kupenya. Utaenda kwenye hatua nyingine katika jina la Yesu. Nasema akili ya kupiga hatua katika jina la Yesu. Akili ya kupiga hatua katika jina la Yesu. Amen. Pe Bwana makofi mengi. Sasa tunataka twende tukakatae akili yoyote ya shetani kwenye maisha yetu. Haleluya. Akili yoyote ya ibilisi na ikataa, akili yoyote ya kipepo, akili yoyote ambayo ni adui ameiweka ndani yako ili kukuharibia kwa namna, kama hata kama ni nzuri namna gani, ikatae. Ukishaikataa itakuachia. Haleluya. Nasema ukishaikataa hiyo akili itakuacha. Hata kama ilikuwa imeleta proposal nzuri sana au ilikuwa ina run activity fulani nzuri sana kwenye maisha yako, lakini ukiikataa itaachia.
Haleluya. Utashangaa una lose interest, unaachana na hilo jambo, na kwa hiyo yale yaliyokusudiwa na adui hayatakupata. Haleluya. Uko tayari kukataa? Sema, Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, ninakataa, ninakataa kila akili ya adui, akili niliyoipata kwa adui, akili ya kipepo, akili ya adui, akili ya ibilisi, hata kama ni nzuri, hata kama inavutia, hata kama inavutia, hata kama inapendeza, hata kama inameremeta, hata kama ina ahadi nzuri, inaonyesha malipo mazuri, lakini kama ni ya adui, kwa hiari yangu ninaikataa, ninaikataa. Baba wa mbinguni, ninaomba katazo langu, kukataa kwangu kufanye kazi kuanzia sasa. Kwa hiari yangu nimekataa kila akili ya shetani, kila akili ya kipepo, kila akili ya mizimu, kila akili ya majini kwenye maisha yangu naikataa, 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 naikataa. Haya, kataa, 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 kataa kila akili waliokupa kwenye biashara, kwenye huduma, kwenye ndoa, kwenye familia, kanisani wamekupa akili. Kwa hiyo ni akili umepewa na shetani, wala sio ya Mungu. Ikatae, kataa, kataa kwako, kataa na kwa watu wako, kataa kwako, kataa na kwa watu wako. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kila idea, kila akili, kila akili niliyopewa na yule adui ameileta kwa siri, ameileta kwa siri. Unajua wakati shetani anampa Eva ile akili ya kula yale matunda waliyokatazwa, Eva aliona ni akili nzuri sana, lakini ilikuwa ni akili ya adui, ilikuwa ni akili ya ibilisi. Alipokula ilileta madhara mpaka leo kwa ubinadamu. Na wewe kataa na kataa, hata kama unaona ni njema, hata kama inatamanika kwa mawazo, hata kama kwa macho inatamanika, hata kama inasifika, hata kama ina promise kubwa, ina ahadi kubwa kubwa, ina pesa nyingi, ina madaraka mengi, kataa, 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 kataa hiyo akili, kataa kwako, kataa kwa watu wako, kataa, kataa. Kuna akili yoyote ya ibilisi kwenye kanisa, kataa hiyo akili, kataa hiyo akili kwenye familia, iko kwa mke wako, iko kwa mme wako, iko kwa watoto, kataa, kataa, kataa. Iko kwa baba, iko kwa mama, kataa hiyo akili, kataa hiyo akili, kataa, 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 kataa. Kila akili inayotoka kuzimu, kila akili ya kuzimu, kila akili ya kuzimu, kila akili ya kuzimu imebeba uharibifu. Ninaikataa, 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 ninaikataa. Kataa akili zao, kataa akili zao. Ukikataa akili yake, inapoondoka ile akili, inaondoka na ufahamu wake, inaondoka na maarifa yake, inaondoka na hekima yake, inaondoka na ujuzi wake. Unapoikataa ile akili, ukiikataa unaondoa na mambo yake yote katika jina la Yesu Kristo. Kataa, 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 kataa akili zao, kataa kwa damu ya Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo tumekataa akili za ibilisi. Amen. Amen. Kama umekataa sema amen. Kama umekataa akili ya shetani sema amen. Kama umekataa akili ya ibilisi sema amen. Kama umekataa akili ya kipepo sema amen. Kama umekataa akili za majini sema amen. Kama umekataa akili za mizimu sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema nimekataa. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nimekataa. Kwa damu ya Yesu. Nimekataa. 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 Kwa jina la Yesu. Nimekataa. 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 Katika jina la Yesu Kristo tumekataa. Amen. Amen. Unapoikataa ile akili ya adui, umekataa na mambo yake yote. Umekataa kama kulikuwa na ufahamu, umeukataa. Kama ukikataa akili, umekataa ufahamu wake, umekataa maarifa yake, umekataa hekima yake, umekataa ujuzi wake, umekataa. Hivi vyote vinaondoka na hiyo component yake. Haleluya. Jifunike kwa damu ya Yesu, jifunike kwa damu ya Yesu, jifunike kwa damu ya Yesu. Jifunike kwa damu ya Yesu, jifunike kwa damu ya Yesu, jifunike kwa damu ya Yesu, jifunike kwa damu ya Yesu. Moja ya indicators za kuonyesha kwamba akili inashambuliwa, akili inatafutwa ni maumivu ya kichwa.
Mara nyingi, sio mara zote, lakini mara nyingi maumivu ya kichwa ni ishara ya kwamba kuna akili yako iko under attack. Akili yako iko kwenye shambulio la akili. Baba, tunakushukuru kwa sababu unatulinda katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Ukiri wetu tunaamini katika jina la Yesu Kristo, tumetiwa muhuri wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hatuibiwi, hatuharibiwi, hatuuawi. Amen. Iwe kwetu sasa na ukiri wetu katika jina la Yesu Kristo, msimamo wetu katika jina la Yesu Kristo, tuko salama na tutaendelea kuwa salama. Kwa hiyo tutakuwa, tutaongezeka, tutajaa kwa amani. Amen. Iwe kwetu sawasawa na msimamo wetu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Sema ninaamini katika jina la Yesu, katika jina la Yesu nitapiga hatua, nitafika pale kwenye hatima yangu, na ibilisi hawezi kunizuia kwa sababu ninayo akili ya Bwana. Bwana atanipa akili katika mambo yote. Bwana atanipa akili katika kila hatua. Amen. Amen. Haleluya. Basi tumemaliza ibada yetu.